Kabisa nikiwa kama msimamizi wa mziki kwa muda mrefu, miaka 19 mpaka 20 sasa hivi. Ile kauli ya mama jana ni kauli ambayo imeenda kutia nguvu kwenye sanaa, imeenda kutia nguvu kwenye mziki. Watu tunalilia mirabaha over, yani zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Leo mama hana hata muda mrefu, ameiona kilio chetu na amewasha taa. Mziki haufi kwa watu kulipa mirabaha. Watu wanataka content. Tusiwaseme Kenya kwamba mziki wao umeshuka kwa sababu ya kulipwa. Hapana, wanahitaji content tu. Wasanii wanahitaji content tu. Hakuna msanii mdogo wala msanii mkubwa. Kama una content nzuri itapigwa tu. Radio zipo nchi nzima na zinapiga nyimbo, wasanii hawalipwi, maproducer hawalipwi, video director hawalipwi. Kwa hiyo hizi kazi za hakimiliki, hakishiriki ambazo zilikuwa zinasimamiwa na COSOTA zitakwenda kutengeneza mazingira tofauti. Labda tu mama tu tungemuomba pia aitazame COSOTA vizuri kama Kenya walivyoiangalia MCSK vizuri, sio? Wanasema mchawi mpe mwanao. Artist tunahitaji msanii yoyote yule ambaye anaijua sanaa akae pale COSOTA. Naamini vitu havitoenda mlama kabisa. Msanii yoyote akae pale COSOTA, naye awe in charge wa kusimamia haki za wasanii. Wale wamekaa pale wote ni wasomi, hawajui njaa, shida ambazo wanapata wasanii. Kwa hiyo hiyo ikionekana, hautoona yule ambalo unalofikiria. Mimi naamini kupitia mama, naamini mno. Na unajua jana kaupiga mwingi sana pale Mwanza. Sisi tunasema mama kila siku zinavyozidi kwenda anaupiga mwingi, anakuwa nyota wa huu mchezo. Kwa hiyo kwa upande wa sanaa ametuonesha kwamba vijana wangu nawapenda. Siwapendi tu mje tu kuimba kwenye event zangu, kwenye matamasha yangu, lakini nataka mlipwe permanent. Leo hii kuna wasanii ambao wamezeeka, hawawezi kuimba, wako majumbani, hawapati pesa zao na nyimbo zao zimekuwa kubwa nchini. Tukimwangalia msanii kama Drake, nyimbo yake tu moja ameenda kununua lile ndege lile kama Airbus, si ndio? Kwa sababu analipwa vizuri. Kwa hiyo utaratibu utengenezwe vizuri, naamini kwenye sanaa inakwenda kuwa mama katufuta machozi ambayo tulikuwa tukialia kwa muda mwingi. Mwezi wa 12 si mbali, wanasema usiku wa deni haukawii.